Kinaendelea mahali hapa.
Leo kwanza nazindua product yangu inaitwa Pili Korosho.
Okay.
Then leo nitakuwa nazindua official slogan yangu inasema I'm okay.
Okay.
Kwa hiyo nimeita watu wote kwanza, mashabiki zangu, kuna ambao wanaonifahamu, ambao wameniona live na ambao hawajawahi kuniona. Kwa hiyo hii Brunch with Pili, it's all about gathering all my family, all my friend, tukae pamoja tuongee. Unajua mimi ni kijana sio mzee. Kwa hiyo pia napenda kukutana na vijana wenzangu tuongee mawili matatu, kwa sababu kuna changamoto nilizowahi kupitia, kwa hiyo na wao wamepitia changamoto fulani. Kwa hiyo nilikuwa nataka wale mashabiki zangu tukutane, together pamoja, tuongee kitu kimoja, kwa sababu najua in one way another mimi nitajifunza kitu kutoka kwao na wao pia watajifunza kitu kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie hiyo brand mpya, yani ambao ndo watakuizindua tofauti na Korosho, ita deal na nini na nini, ama ndo general kwamba itamsimamia Pili? Hebu tuelezee.
Tuseme slogan ya I'm okay, nasema naongea na vijana wangu, na pia baada ya kuongea hatuishii hapo hapo, pia kusaidiana, kwa sababu imezoeleka kwamba mnaenda mnahamasisha watu, kwa sababu pia I'm okay, nahamasisha vijana wenzangu tukumbuke tulipotoka na wapi tunaenda, lakini hapo hapo na pia kwa sababu vijana tuna changamoto nyingi, hapo hapo baada ya kuongea nataka tuendelee kutatua matatizo ya vijana, kwa sababu slogan ya I'm okay sijasimama mwenyewe, nimesimama na makampuni na ma NGOs tofauti na mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuwalisha chakula vijana na kujua matatizo yao, pia kuyatatua, tunayatatuaje? Kwa sababu mimi nikiwa hapa siwezi nikajua kwamba kuna kijana yuko Mbagala au yuko Manzese ana tatizo ambalo Pili kama Pili Gladness inaweza nikalitatua kupitia ma NGOs na taasisi ambazo ziko nyuma yangu.
Sawa, mtakuwa mnatumia, yani mtafanyaje? Yani hebu tumsaidie Mtanzania aelewe itakuwa inafanyaje, itaenda vijijini, itaenda itakusanya vijana, itakuwa ina utendaji kazi wake ukoje?
Kama nilivyoanza hapa Dar es Salaam, nimeanza kwa sababu ndipo ninapokaa. After then nitaendelea kuenda. Sio ni vijiji kwa vijiji, mikoa kwa mikoa. Ina maana ni project ambayo ni endelevu, haitoishia hapa.
Lakini Pili, mara nyingi imekuwa ikionekana kwamba watu wenye shida ni ngumu kuwa access watu maarufu kama nyie. Ni njia gani ambayo wataitumia sasa hawa vijana ambao wao umewalenga hasa wenye matatizo hasa kukupata wewe Gladi, kukwambia bana, mimi nina shida hii na face hiki na face hiki?
Ndio maana nikaanzisha Brunch with Gladness, kwa sababu wote waliofika hapa sijamchaji mtu hata shilingi, ni kadi au ni mwaliko. Kwa hiyo kijana yote ambaye ana shida na anahisi Gladness anaweza akaokoa au akamtatulia, ina maana lazima anipate. Kwa mfano kesho kutwa labda tunaweza tukawa na Brunch with Gladness Mbagala, Temeke. Kwa hiyo vijana wa Mbagala au Temeke, they have to come ili mimi nijue, kwa sababu mimi siwezi nikamfuata mmoja mmoja. Kwa hiyo yote yule mwenye tatizo ambaye anahisi mimi naweza kusaidia kwa sababu na mataasisi na mashirika nyuma yangu, basi aje nijue.
Okay, sawa.
Una idadi kamili ama
Sina idadi kamili. Kwa hiyo yule, kwa mfano leo, yule ambaye atajitokeza, ambaye tutahisi hapa ana tatizo, aidha ni kusaidiwa kimawazo au kifedha, au kuna wengine wana vipaji, ukimsaidia mtu kumtoa hapa kumpeleka pale, umemsaidia sana.
Okay, sawa. Geukia huku kidogo.
Yeah.
Kwanza tukupongeze sana. Hongera sana kwa hili tukio ambalo umelifanya. Mimi naamini ni hatua kubwa sana.
Asante.
Hata mastaa ambao wanaangalia watakuwa wanaiga.
Thank you. Wow.
Swali langu la kwanza ni kwamba tumelenga kuwasaidia vijana.
Ndio.
Kwanza tunalenga vijana, si ndio?
Ndio.
Kuna watu labda wanataka biashara. La kwanza, kuna makundi mengi sana.
Ndio. Yeah.
Kuna watu wanataka labda msaada wa biashara, hilo ni moja.
Yeah.
Lakini kuna watu hawana maisha kabisa. Wako mtaani, hawana nyumba, hawana pa kulala, wanaishi barabarani.
Yeah.
Sasa wewe unalenga makundi gani? Hilo la kwanza, alafu kijibu tutaenda la pili.
Kwanza vijana wote, kwa sababu kama nimekwambia nina mataasisi mengi, sina haja ya kuyataja hapa yote, na hayo mataasisi yamegawanyika katika engo tofauti.
Okay?
Kwa hiyo nilijipanga, kuna kijana atakuja labda ana shida ya nyumba, hana pa kukaa, kuna mwingine hana mtaji, kuna mwingine hajasoma, kuna mwingine ana kipaji. Yaani nimejipanga vilivyo, yaani nimejipanga kila ango, lakini siwezi kujua kwamba kijana mwenzangu ana tatizo fulani kama hajaja sehemu ambayo nimeandaa event tukaongea pamoja.
Okay. Okay. Okay.
tutawapata kwenye event?
Exactly.
Okay,
Lakini leo ndio uzinduzi kwamba nafanya hichi, kwa hiyo after then Tutakuwa na utaratibu 1 2 3 4 5.
Okay, sawa.
Sawa, yani hapo mwingine ataiona hii atatazama ulivyoifanya sio mazingira ya watu maskini. Yaani sio vijana wale unaowalenga ndio umewaletea. Umeizindua kwa watu ambao wanaweza kuja kunywa, ina maana wanajiweza.
Yeah.
Kwa nini mtaka kuizindua kwenye mazingira ya watu ambao hawajiwezi? Maybe tukaenda mtaani, tukaalika makampuni na ukafanya uzinduzi hata aidha hata wa mtaani
Yeah.
Yeah.
au wa namna ya tofauti na hii.
Yeah.
Sawa. Cha kwanza nilikuwa nataka kuweka awareness na kuzindua.
Okay.
Nimependa kuzindulia hii slogan yangu Mbezi. Lakini kumbuka Pili ni Mswahili, ni dem fulani hivi maskini. Kwa hiyo nawakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo leo nimefanya uzinduzi kwamba jamani, nimeanza mchakato wangu wa 1 2 3. Kwa hiyo nitawafuata Mbagala, Temeke, sijui wapi kote, lakini leo ni uzinduzi tu. Ni uzinduzi kuwaweka watu awareness kwamba jamani kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi.
Okay, sawa. Mimi naamini maswali hayakosekani mengi sana kwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Unafanya tukio ambalo tunaamini linatumia ni gharama kubwa sana kufanya tukio kama hili. Hilo kwanza kufanya tukio kama hili, lakini pili kusaidia, kuahidi kwamba kusaidia Watanzania. Yaani wewe unajiamini, yani unajimwambafai kwamba mimi popote kambi, yani mimi mtu wote nasaidia. Hiyo ni kitu ambacho naamini watu wengi wangetaka labda kujua. Hii inakuwaje, labda hela zinatokaje? Ni wewe unatoa hela mfukoni, unawadhamini au wewe umejipanga? Kwa sababu unajua corona imepita hapa mama, lakini unavyojipanga hivi unatutisha.
Yeah. Cha kwanza sijimwambafai na uhakika na ninachokifanya.
Okay.
Mpaka tuko hapa tuna party kubwa hii hapa, sio kwamba najimwambafai. That means I'm sure na kitu ninachofanya. Na sijasema kwamba nimesimama mwenyewe, kwamba nina hela kwenye kwapa. Nimesema nina taasisi na taasisi zenyewe ni mbalimbali.
Okay.
Yaani kuna taasisi zote ambazo zinajua kwamba jamii inakuwa ina tatizo 1 2 3. Kwa hiyo tutafanya 1 2 3 kutatua. Kwa hiyo nimejipanga vilivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Mimi naamini tutaongea kwa muda unavyoenda, labda tukupishe kwanza ukawakaribisha wageni, karibisha na watu wengine, watu wanywe, waburudike, alafu tutaongea
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Asante Pili.
mbele. Tunashukuru sana.
Pia nimefurahi sana nimemuona ndugu yangu kaja kunitembelea, of which siku expect.
Nani?
Yuko?
Taje sasa watu
Jamani, mambo vipi? Ebitoke. Kwanza Pili amefurahi sana, yani imekuwa surprise yani wewe kutokea hapa. Tuambie, unahisi kwa nini Pili ame be surprise baada ya wewe kufika hapa?
Sababu hajanialika mwenyewe anajua, alafu hajategemea.
Hebu tuambie bwana.
Hajanialika alafu hajategemea kama nimekuja.
Hajakualika?
hajakualika?
Ndio, hajanialika.
Kwa umevamia shughuli.
Yaani nimevamia tu mwenzangu na nilijua nitafukuzwa muda.
Sawa, huyu anachekesha, wewe unachekesha. Uhusiano wenu kwanza ukoje? Tuanzie hapo.
Kiukweli tu sisi ni watu ambao hatuko close, lakini mimi namfuatilia sana huyu dada. Namfuatilia yani hapiti siku. Sijaingia kwenye Instagram yake, napenda kazi zake, napenda movement zake zote sababu anapambana.
Okay. Okay.
That's why nimekuja hapa kusupport.
Unavyoongea Ebitoke inaonyesha kwamba hujawahi kukutana naye kabisa.
Ndio, yani leo ndo mara yangu ya kwanza.
Kweli?
Yeah.
Haiwezekani.
Yaani sisi yeah, ni kweli sisi ni wasanii wa comedy, na nahisi ni sisi ndo wasanii wa comedy wa kike ambao tunafanya vizuri na tuna platform.
Hebu confess. Okay.
Of course sijamwalika Ebitoke.
We.
Kwa hiyo kumuona hapa I was like what?
Na umesikia na aibu.
Ni kiasi gani ni kiasi gani ameona kwamba huyu ni comedian mwenzangu anafanya kitu, hajanialika, hakujali kwamba eti sijui nitaonekanaje, amekuja amenionyesha support.
No. Ngoja kwanza. Wewe umeprove kwamba ni nyie ndo mnafanya vizuri wa kike, wachekeshaji wa kike.
That's something. Yeah, na ndo mara yetu ya kwanza kukutana.
Huoni kwamba kutokutuma invitation kwa Ebitoke ni kosa kubwa sana kwa mtu ambaye mnafanya vizuri?
Na unajua anafanya vizuri.
Exactly. Lakini mambo ni mengi.
Toke razi hapa, sio hapa.
Nakutaka radhi shoga yangu.
Na ushoga ndo umeanza hapa.
Lakini na pia na appreciate yeye kufika. It's extra.
Yeah.
Ni outside the box.
Okay.
Kuna mtu mwingine ataona sijamwalika niende kufanya kitu gani, lakini amekuja and I appreciate that. Na hii ndo mara yetu ya kwanza kukutana and I wish tutafanya vitu vingi sana kwa sababu we are classy and we are good.
We.
Huyu usije kukutana huyu naye hukumwalika.
Huyu nimemwalika. Huyu nimemwalika.
Mambo mzima.
Poa, mambo.
Unaizungumziaje kitu anayefanya Pili?
Kwanza nampongeza sana kwa sababu kiasi kikubwa naijua safari yake. Kwa yeye kufanya hivi ilikuwa lazima mimi nije hapa. Yaani kwa sababu yoyote ile nisingekuwa na sababu yoyote ile. Kwa sababu yani angeniroga.
Ningempiga jini.
Wewe si mchawi.
Angeniroga.
Asante. Ebitoke, njoo njoo njoo. Ebitoke.
Tunataka uzungumzie kidogo, wewe Pili unamzungumziaje?
Nani?
Tuache kwamba umekutana naye hapa ndo maana yako. Tunataka kumzungumzie yeye kwenye kazi yake.
Glad.
Yes. Tuangalie kamera kule.
Nadhani nishaongelea kwamba ni mchapakazi, anajituma, na mimi napenda sana mwanamke mpambanaji. That's why nimefika hapa. Japokuwa hajanialika wala nini, lakini mimi natambua anachokifanya, japokuwa sijamfollow wala nini, lakini huwezi amini mimi kwenye Instagram yake lazima nipite. Kwani mimi nimejuaje kama una event?
Hujamfollow?
Sijamfollow, hajanifollow. Mimi nasema ukweli, sio kwa nini nidanganye.
Okay. Hiyo ni habari nyingine tena. Kwani imekuwaje?
Ami
Imekuwaje?
Mimi one thing about me, sidanganyi.
Tuanzie kwako.
Amna kudanganya.
Sijamfollow. Sisi yani sisi ni Makavu Live yani.
Navimbiana.
Kila mtu anafanya kazi yake katika jamii.
Ngoja, huyu anakufuatilia.
Mimi kweli sijamfollow.
Ngoja kwanza, huyu anakufuatilia. Wewe leo kaposti nini?
Namfuatilia mpaka video zake za TikTok.
Muone.
We.
Namfuatilia mpaka TikTok nimemfollow.
Wewe kwa nini hujamfollow shoga yangu? Na analalamikia.
Tunahamia huko.
Na amelalamikia, ameniambia Gladi mimi sijui kwa nini anikubali.
Twende. Sogea hapa Glad.
Nikamwambia sikiliza, mimi ndo sergeant. Twende kwa Gladi. Kwa nini shoga yangu mna nini?
Sergeant umealikwa?
Mimi nimealikwa, ujaona posta zangu na cover yangu mimi sijapostiwa.
Wewe umejuaje leo?
Nikamwambia huyu, ulikuwa unataka picha yangu upige nayo picha? Sijakuuliza dada.
Okay, Pili, inaonyesha ni kwamba ile kauli kwamba wasanii wa kike huwaga ni ngumu sana kuelewana yani.
Michambo live.
Ngumu sana, si kwa nini? Hem, prove hapa.
Hapana, kwangu mimi nashukuru Mungu nafanya kazi na kila mtu, afu watu wengi tunataniana. Kwa hiyo hata Husna anavyoongea ni hali ya kutaniana, lakini wasanii wa kike tuna umoja. Sijui kwa wa kiume, hatujui kwa Bongo Flava, lakini sisi wasanii wa comedy tunaweza tukawa hatujafollowliana, lakini tunaangaliana. Alafu tunapeana challenge sisi wenyewe, kwa sababu kitu kisipokuwa na competition sio kitu. Kwa hiyo yani usituone hapa mimi na Ebitoke tuna competition ambazo hizi competition zinatufanya kila mmoja wetu awe strong na move on. Kwa sababu bro, ukikosa competition unafanya kitu gani kipya? Utakuwa una create nini kipya? Lakini tukiwa tuna ma competition, mimi kweli sijamfollow Ebitoke lakini namfuatilia. Na yeye akasema hajanifollow na ananifuatilia. Kwa hiyo tunapeana challenge ili tuendelee ili game letu la sanaa, especially kwenye ma comedian wa kike, tuendelee kulipeleka juu. Na sisi tunatamani siku moja tulete tuzo.